Sana. Siku ya leo niko na heshima kuu kwa sababu ya Deputy President wetu ametutembelea siku ya leo, na ninashukuru mama kutufanyia surprise kwa sababu tulikuwa tunamtarajia mama peke yake na akakuja na baba. Kwa hivyo huyu ni kiongozi kamili. Hajatembea peke yake, amekuja na baba. Wakati anaingia kwa store kutoa vitu, kwanza ana consult baba alafu anatupatia. Thank you ma'am. Niko na heshima pia kwa ya mama wetu Mama Susan Kihika, na niko na shukrani kwanza ya kumshukuru kwa sababu najua ile kitu yenye amefanya watu wengi siku hizi hawafanyi, na amefanya. Na mama, asante kwa sababu ya kutuongezea taifa. Tunashukuru. Tungependa uendelee sana, lakini kwa sababu ya uongozi, lakini hiyo ikiisha, hiyo yenye umefanya sasa utuongezee ingine ili taifa iweze kuendelea. Na mama, ningependa kukuambia while you are away, you left us with a very able, competent committee or team ambayo ilikuwa inafanya kazi ikiongozwa na secretary na county secretary wetu. Kazi ilichapwa hata kama mama hayuko. Wamama, mnajua mama huwa anafanya kazi mingi safari moja. Wakati mtoto ananyonya anapika, wakati anafanya anapanga kazi ya boma, mambo ingine inaendelea. Kwa hivyo we have got a very able mother. Mama, tuko hapa kama wamama na sisi ndio kingpin ya maboma, na tunafanya mambo mengi. Ile kikapu yenye kuja nayo, kumbuka hao wamama. Ikiwa kidogo, kumbuka wamama, ili pia waweze kuinuka na biashara iendelee mbele na kazi iendelee, na wakati utakapokuwa unaendelea na kazi yako, unajua kuna kazi nzuri inaendelea. Mimi ninatoka Olkaria Ward chini ya kiongozi anaitwa Mr. Palanga. Hiyo ni chakula tayari. Huyo mtu anachapa kazi, ukimuona umeona chakula. Maendeleo amesimamia. Olkaria Ward tumefeel. Mama, sisi tumetoka huko na Rasha Olkaria Ward pale chini mwisho kabisa. Sisi tuko kwa boundary ya Nakuru Narok. Sisi ndio goalkeepers ya kuzuia ile chakula yenye iko KenGen. Ile kitu ninakuomba. Sisi tunaishi eneo ambayo kuna rasilimali nyingi. Naivasha, sub county ya Naivasha tumebarikiwa. Tuko na very big national park ambayo ni Hell's Gate. Tuko na geothermal. Tuko na tourism. Ma'am, I'm very very sad to tell you this. Watoto wetu wako hapa. Hiyo kazi yote wanaona kwa macho. Tunaomba siku ya leo ukiwa na mheshimiwa Deputy President ukumbuke hao watoto wetu hapa, kwa sababu ukiona watoto wanaandamana kwa barabara ni kazi wamekosa. Na kila wakati unajua, wakati unapokuwa na idle minds, always it is the devil's workshop. Kwa hivyo tumesana tusione watoto wetu. Ile kazi ya muhimu tumefanya ambayo tumeambiwa na Mungu isiende bure. Hawa watoto wakuwe considered. Tunajua KenGen ni mkate ya taifa. Hata kama ni mkate ya taifa, mwenye ako jikoni si atakula at least kidogo. Utukumbukie hawa watoto. Juzi tulikuwa Mungu ametubariki tukapata hii national park ya Hell's Gate. Tunaona hii mambo ya Safari Rally. Sisi tunakulanga tu vumbi. Na ninajua this time tumekula vumbi kwa sababu haukukua. Ulikuwa unafanya kazi special. Next time tusikule vumbi. Kama ni biashara consider mama wakuja wauze maji, wafanye kazi kidogo kidogo pale, vijana wafanye kazi. Hata hapa ndani tutapata Safari Rally drivers. Mama, tunajua kuna hiyo ingine tano yenye tuongelei sababu kazi yako imeongea. Wamama oye! Wamama oye! Na wasee, vijana, tukumbuke huyu mama amefanya kuliko hata wanaume wenye walitangulia. Mama, hatutalala si kazi tunakupatia, utuhudumie. Be our servant. Sababu tunajua umeanza penye umeanza mbali, ulianzia ukiwa speaker, ukakuja ukawa senator, na kazi.
At least tukwambie. Karibu. Mimi kwa niaba yangu na ya wamama, kwa sababu ya kazi mzuri yenye umefanya, mimi kwangu ninatoa senge yenye utakunywa supu. Na ukikula senge, nataka ufae kama mimi. Na ukifaa kama mimi, ufike mashinani huko chini penye mama mboga yuko. At least tuwajue, alafu tukikuja pande hii tutakuwa tunaendelea. Mama, tunashukuru na Mungu akubariki, utukumbuke kila wakati, na uko na ofisi mzuri kabisa yenye inafanya kazi. Angalia hawa watu ni watu wa maana, na Mungu akubariki.